Karibu kwenye Uchumi Kitaa. Hapa tunachambua teknolojia na uchumi kwa undani, tukifanya dhana ngumu kuwa rahisi na zinazoweza kutekelezeka. Kila wiki tunakuletea maarifa yatakayokusaidia kuboresha masuala yako ya kifedha na kidigitali. Na hii ni The Tidbit.
Watanzania wengi wanafanya biashara sana, lakini biashara hazikui. Robert Kiyosaki alisema kuna njia kubwa nne za kupata fedha na mojawapo ni kujiajiri. Lakini hiki kipande cha kujiajiri huwa hakiwafanyi watu wafanikiwe, kwa sababu ukijiajiri na aliyeajiriwa mnafanana, tofauti yenu ni mabosi. Yule aliyeajiriwa bosi wake ni mwingine, na wewe uliyejiajiri bosi wako ni wewe mwenyewe. Maana yake ni kwamba usipoenda katika kazi hiyo wewe mwenyewe huwezi ukafanikiwa, yani hutaweza kuzalisha. Na bahati mbaya ni kwamba unapokuwa umejiajiri, maana yake ni kwamba lazima uwepo pale. Ndio maana inaitwa self employment. Na wengi wanafanya makosa, wanaanzisha biashara huku wameajiriwa, wanaweka mtu mwingine ambaye ataendesha biashara zao kwa niaba yao, huku akijua ya kwamba hawawezi wakadhibiti matendo katika biashara ile ya wale waliowaweka. Mwisho wa siku biashara zinafilisika na wanalalamika, wanasema Watanzania bwana, yaani ukiwapa kitu asimamie wanaua. Huwezi ukampa mtu yeyote asimamie biashara yako kama hujaweka njia za kuzuia asiibe. Hiyo biashara lazima itakufa. Watanzania wengi kushindwa kukua ni kwa sababu hawajui miiko ya kuweza kuendesha biashara, kwamba self employment, self lazima uwepo. Kama ni biashara ambayo haina mifumo ya kuweza kucontrol matendo ya mtu ambaye umemweka pale kuendesha biashara yako, ni lazima uwepo pale. Kama hautakuwepo, na kuhakikishia biashara yako itakufa tu. Na watu wengine wanadhani kwamba kuna biashara ndogo ndogo. Hakuna biashara ndogo hata siku moja, bali kuna akili ndogo inayofanya biashara. Kwa hiyo utakapokuwa umeungana nasi katika Jipate Mentorship Program, tutakushika mkono na kuhakikisha tunapanua biashara yako. Kwanza lazima ujue kuna utofauti kati ya wazo la biashara na biashara tu. Wazo la biashara lazima litatue tatizo fulani ambalo wengine hawajalitatua au wamelitatua lakini kwa namna tofauti. Hapo ndipo tunazungumzia kitu kinaitwa creativity and innovation. Kwa hiyo sisi tutakushika mkono kuanzia katika wazo, kuliboresha wazo hilo au kuhakikisha biashara yako ni biashara ambayo inapanuka au kitaalamu tunaita scalable business. Na katika programu yetu inachukua miezi 3 hadi 12 ili kuweza kujenga maarifa ya kutosha na kukushika mkono kupitia programu mbalimbali za kibiashara kama marketing, sales, pricing strategy, yani jinsi ya kupanga bei, masoko, mauzo na namna ya kutengeneza mifumo ambayo itakusaidia kuwafikia watu wengi ili uweze kuuza sana.